Yalaaniwe mapenzi, nayachukia mapenzi. Naitwa Naima, wengi wanapenda kuniita Naah. Kwenye familia yetu tumefanikiwa kuzaliwa watoto wawili, wote wakike, nikiwepo mimi na dada yangu mkubwa tumuite Glory, yaani G. Kwenye familia yetu tumelelewa na mama, hatukufanikiwa kulelewa na baba. Baada ya mama na baba walitengana kwa sababu zao binafsi ambazo sisi wenyewe hatukufahamia, yaani hatukufahamu, hatukufanikiwa kuzijua, na mama hakufanikiwa kutueleza zaidi na zaidi tu alikuwa anatuhimiza kusoma sana. Familia yetu ni zile familia za kawaida sana, yaani ile hadi mama atoke atafute ndio mpate kula. Kifupi tumelelewa yale maisha ya uhuru sana, yaani ile mnajielewa wenyewe. Mama anatoka asubuhi kurudi usiku, huko nyuma mnakuwa full burudani. Mkiamua shule mnaenda, mkiamua mwendi, mnawahi kurudi, na vile mnajua nyumbani hakuna mtu. Nakumbuka wakati nipo shule ya msingi nilikuwa mtukutu sana, yani hatari. Shuleni ni mara moja kwa mwezi, yani hadi leo hii nikikaa nikifikiriaga nasemaga sijui ilikuwa ni pepo au ni nini, sio kwa utukutu ule. Na mama yetu sisi yani ni wale wa mama ambao ni wapole, yani ule upole uliopitiliza. Na dada yangu alikuwa ni wale wa dada wakali, lakini hawajui kusimamia kwa ukali wao. Yani anakwambia soma, wakati huo unaona yeye asome. Anakwambia usifanye hichi, wakati huo unaona yeye anafanya hicho hicho, na anakukumbuka. Mtaa tulitulia sisi ulikuwa na watoto wengi wa kiume, na kipindi hicho ni mchanganyiko wa watoto wa kiume wadogo wakubwa, wote humo humo, na mchezo unaoendelea humo, unajua Mungu anajua Mungu. Na hiyo hali ilinifanyaga nikumbuke hadi leo, huwa naumia sana. Basi hauna tumeenda mai wenu, naendelea na michezo yangu ya kutoroka shule, yani shule kidogo nyumbani sana. Ila nakumbuka nilipofika darasa la 6 nikatulia kabisa, nikiwa mimi na shule, shule na mimi. Wakati huo dada yangu alikuwa form 2, shetani huyo mbaya, si akapata ka boyfriend ka shuleni kwao. Kama unavyojua mapenzi ya mwanzo yanavyokuwa, yani Daji alijua kujiachia sana, na yule mwanaume alikuwa ajali chochote, wakuwa anaweza kufanya chochote mbele yangu pasipo kujali chochote. Na ukizingatia mama yetu ndio vile tena, yeye ni bize kututafutia ugali tupate kula, basi yeye full burudani na ka boyfriend chake. Ila kikweli nilikuwa nachukia sana, na huyo kaka nilikuwa simpendi na namchukia hadi leo, hata nisemee, maana wao pia walichangia kuniingiza kwenye mapenzi.
kwenye umri mdogo, kutokana na mihemko ambayo nilikuwa naipata kutokana na walikuwa wakifanya mbele yangu. Basi bwana, tumeenda nikafanikiwa kumaliza darasa la saba salama salimini. Tumekaa nyumbani, matokeo ya darasa la saba yakawa yametoka. Narudi kama mpenda like ziwe nyingi na comment. Huko mbele kuna mengi sana ya kujifunza. Pia wenye machozi ya karibu mtalia kuliko kusaga meno. Basi bwana, kutokana na bahati mbaya nikawa nimefeli. Sikushtuka sana kozi nilichokifanya nilikuwa nakijua, ukichangia na ule utoto na nini, nikawa naona sawa tu, lakini mama yangu hakunikatia tamaa. Mungu ampe maisha marefu. Basi hapo mtaani kulikuwa na kijana mmoja wa kuitwa Ken. Alikuwa ananifuatilia toka sijamaliza darasa la saba, nikawa namzungua. Basi siku moja nikazidi kwenda na zile stori za masista kwamba kuwa na mpenzi raha, kufanya mapenzi la. Akakaa na marafiki zake, ajali nipo sipo, stori zao kuwa zilikuwa ndio hizo hizo. Basi mai zikawa zinanipa mwasho hatari, nikajikuta namkubali Ken mbwa yule. Alikuwa mdogo tu, hata mapenzi alikuwa naye mgeni yao yule. Basi bwana, penzi likaanza linakolea. Nilikuwa sielewi kitu kuhusu yule kaka, nilikuwa nampenda mno. Siku zikaenda, siku akaniita geto, si nikaenda. Panya yule mshamba tu, hata kumwandaa mwanamke hajui. Na mimi vile mgeni nikajuaga ndio vile tena, anachukua anaweka wa kumbe kuna hadi mbuzi kagoma kwenda. Sasa ile ndo anaingiza, hata sisi chochote zaidi ya maumivu. Sasa moyoni nawaza, hawa wanasemanga mapenzi matamu wamechanganyikiwa, mbona sio ni utamu wenyewe zaidi ya maumivu. Nikamwambia hebu niache bwana. Nikaamka zangu nikavaa pichu langu nduki. Kumbe huku nyumbani mama kanitafuta kwa marafiki zangu wote, kanikosa. Ile narudi nyumbani naingia tu na mama huyu hapa, akaniandikia ujumbe na kunidaka juu juu. Alinielezea kichapo cha kwenda. Basi hiyo siku ikawa imepita, siku zikaenda, babangu akawa amenitafutia shule ya private, nikawa nimeanza form 1 pale. Ilikuwa ni day ile. Basi nikatulia tu, Mungu mwema, nikawa kichwa hatari hadi nikaanza najiuliza nyuma ilikuwa nakwama wapi. Basi siku zikawa zinapenda, stori za mapenzi zikawa hazikomi kwa wakubwa zangu, basi zikawa zinanivuta. Na hapo mtaani kuna mkaka mmoja huyo akawa amenipa, kuna mkaka mmoja huyo akawa amehamia pale mtaani kwetu, kaka handsome, mrefu, mweusi fulani. Sasa naye alikuwa amazing, amezoea kuja pale nyumbani Wanapigia stories na dada zangu na marafiki zake kama kawaida zao, stories za wakubwa tu ni mapenzi. Basi moyo mwenyewe si ukaanza kumueleweka. Alikuwa malaya hatari, ila moyo hauangalii hayo. Akaja akanitongoza mimi na ni nani na nipige yule, ndio alikuwa anayajua mapenzi sasa, ila mimi nilikuwa bado mgeni kweli. Hayo mambo so hatari, raha sana. Nilikuwa sioni, yani mimi nilikuwa naona tu raha vile mtu aseme mtu na mpenzi wake. Basi alifanikiwa kunitoa bikra, ilibidi ibilisi yule, yani mbwa ndio nikawa nimeingia kwenye mapenzi rasmi pamoja na umalaya wake, lakini alikuwa ananielewa hatari. Tukaenda tukaingia form 2, kaka umalaya auishi. Na hapo shuleni nilikuwaga natongozwa na wanaume wengi, akili tu yani vile vichwa vya darasa. Lakini mimi toka kile boyfriend changu cha kwanza kinizingua nishajiwekeaga, ila kutembea na wanafunzi mwenzangu hapana. Bora nikomae na playboy wangu la mtaani. Basi nikaenda nikaingia form 3 pale, nikasema hapa kwani mapenzi ni nini hivi? Kwa nini nisome kwanza mapenzi nitakuta huko mbele. Hapo ndipo na miaka 16, acha nitulie kwanza. Kumbe nilikuwa najidanganya, shetani huyu mbaya sana. Nikakumbuka huwa naumia sana. Usikose kufuatilia yanakuja.